Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kwa hivi sasa katika upande wa soka, kile ambacho kinaendelea ni kuhusiana na mchezo wa Simba na Yanga ambao uliweza kuahirishwa. Mambo mbalimbali yameendelea kujiri na watu wengi wakaendelea kuhoji kuhusiana na mchezo huo, lakini maswali mengi pamoja na hoja nyingi zikiendelea kujengwa kwa upande wa timu zote mbili, lakini kwa upande wa serikali pamoja na upande wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, lakini pia bodi ya ligi. Taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi kufuatia hilo, jana tuliweza kuona TFF, shirikisho la soka, likiweza kutoa taarifa pamoja na maelekezo ya kuelekeza bodi ya ligi kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea na hatima ya mashabiki, lakini pia hatima ya mechi hiyo, nini ambacho kinatarajiwa. Sasa taarifa ambayo imeweza kutolewa na bodi ya ligi ni taarifa ambayo inaeleza hivi: Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB inatoa taarifa rasmi na ufafanuzi wa tukio la kuahirishwa kwa mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom 2020 2021 namba 208 kati ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club uliokuwa uchezo Mei 8, 2021 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa ratiba ya ligi, mchezo huo ulipangwa kuanza saa 11 kamili jioni katika tarehe na uwanja tajwa hapo juu, lakini ilipotimu saa 7 mchana wa Mei 8, 2021 tulipokea maelekezo ya mabadiliko ya muda wa kuanza mchezo kuwa uanze saa 1 kamili usiku badala ya saa 11 jioni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Maelekezo ambayo tuliyazingatia na kuyatekeleza kwa mujibu wa kanuni zinazoongoza Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ya kutii maelekezo ya FIFA, CAF na TFF. Kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, timu husika zilipewa taarifa rasmi za mabadiliko hayo, huku pia taarifa ikitangazwa kwa washabiki waliokuwa ndani ya uwanja pamoja na kuwekwa machapisho kwenye kurasa za mitandao ya kijamii ya TFF na Bodi ya Ligi, ikiwa ni wastani wa masaa 3 kabla ya muda wa kikanuni wa timu kuwasili uwanjani kwa ajili ya mchezo wa saa 11 kamili jioni. Baada ya Bodi ya Ligi kujiridhisha kuwa wahusika wote wa mchezo huo zikiwemo timu shiriki wamepata taarifa hiyo, taratibu za maandalizi ya mchezo kuanza saa 1 kamili usiku ziliendelea, ikiwemo uhakiki wa miundombinu, usalama pamoja na taratibu za washabiki kuingia uwanjani. Timu ya Yanga iliwasili uwanjani hapo saa 10:20 jioni na kuingia eneo la kuchezea kwa maana ya pichi saa 10:35 jioni kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10:50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11:10 jioni ambapo walikuwepo kwa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Ilipofika saa 11:40 jioni, wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye basi lao ambapo muda mfupi baadaye lilianza kuondoka uwanjani hapo wakitumia muda mrefu kutokana na msongamano wa washabiki waliokuwa katika eneo la maegesho. Taarifa ya bodi ya ligi inaendelea kueleza kuwa kwa upande wa Simba Sports Club, kikosi chao kiliwasili uwanjani saa 11:25 jioni, wakiendelea kuwepo katika eneo hilo hadi pale walipopokea taarifa za kuahirishwa kwa mchezo huo. Kama ilivyo kwa upande wa Yanga, timu hiyo pia haikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo. Baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani hapo kukiwa hujafanyika taratibu zozote za kuanza mchezo kama ukaguzi wa wachezaji na kadhalika, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za ulinzi na usalama na kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 kifungu cha kwanza na kanuni ya 10 kifungu cha pili, ilituma kwa klabu shiriki taarifa rasmi ya kuahirisha mchezo huo hadi hapo itakapotangazwa tena. Sekretarieti ya bodi ya ligi kuu Tanzania tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo utajwa hapo juu kutoka kwa maafisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia mchezo huo wakiwemo kamisa na mwamuzi. Hivyo basi, kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu ya Vodacom, kanuni ya 10 kifungu cha pili na kanuni ya 10 kifungu cha 4 kinachohusu Usimamizi wa ligi. Kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 itakutana Mei 10, 2021 pamoja na mambo mengine kuweza kujadili mchezo namba 208 kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club uliokuwa uchezwe Mei 8, 2021. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inatoa pole kwa washabiki, wadau wote wa mpira wa miguu kwa mechi hiyo kutochezwa pamoja na usumbufu uliojitokeza. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Ni taarifa hiyo kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kuelezwa, lakini ukifuatilia kwa umakini taarifa zote mbili, kati ya taarifa hii ya bodi ya ligi pamoja na taarifa ya shirikisho, imeonekana shirikisho moja kati ya vipengele ambavyo bodi ya ligi imeweza kueleza ni kuhusiana na maelekezo kutoka katika shirikisho. Kati hiyo taarifa ya shirikisho yenyewe iliweza kuonekana ni kwa namna fulani hivi ni kama vile haijahusika kwa kiasi kikubwa na maamuzi ya kuahirishwa kwa mchezo huo. Wakati ukifuatia katika ile paragraph ya 3 ya taarifa ya TFF inaeleza kuwa kwa hali hiyo TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulikiwa hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipa viingilio kuingia uwanjani. Wakati huo para ya kwanza iliweza kueleza kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na kilichotokea na kusababisha mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba na Yanga iliyokuwa ifanyike kuweza kuahirishwa. Nadhani kama utakuwa umefuatilia kwa makini na kunisikiliza kwa makini, utakuwa umeelewa kile ambacho nimekizungumzia kuhusiana na taarifa zote hizi mbili ambazo zimeweza kutolewa. Kati ya taarifa ya bodi ya ligi ambayo imekusomea hapa, lakini pia taarifa ya shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF ikiweza kueleza na kutoa maelekezo kwa bodi ya ligi. Leo hii ndipo ambapo kamati ya saa 72 ya bodi ya ligi itaketi na kuweza kutoa maamuzi yake. Ni jambo la kuweza kusubiri kwa hamu na kujua maamuzi yapi ambayo yatatolewa kuhusiana na mchezo huo Simba na Yanga. Endelea kufuatilia UhondoTV na kutufuatilia kwa vipindi mbalimbali vya kimichezo ikiwemo Uhondo Michezoni, na kwa taarifa mbalimbali za kimichezo basi ni hapa hapa UhondoTV ndipo ambapo unapata udadavuzi na umahiri, lakini kwa uwanda mpana zaidi kwa taarifa zote ambazo zinakuwa zimejiri katika upande mzima wa kimichezo. Mimi ni Emmanuel Charles, hadi wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe UhondoTV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu hapa hapa UhondoTV.